Kaa tu usipate shida.
Ah,
Mzima. Kabisa. Salama, unaendeleaje? Sio.
mm.
Salama. Mimi naitwa Ngusa. Tuliongea jana kwenye simu, naitwa Ngusa Samike.
Nashukuru sana. Ndio,
Ni katibu wa Rais.
ndio.
Tuliongea jana, nilikupigia, lakini mara ya kwanza nilikwambia, nadhani ulipata simu toka kwa mheshimiwa.
Nakumbuka. Yeah, niliongea na mheshimiwa Rais. Ndio,
Nilitegemea niwakute watu wa Shilawadu hapa, lakini sasa siwaoni kwa sababu
ndio.
ningekuwa nimekuja kama na taarifa ningewaeleza wawepo.
Sawa sawa. Kweli.
Mheshimiwa aliangalia kipindi chao wiki iliyopita na jana akaangalia tena ikamgusa hali yako,
Ndio. Na jana pia akasema mm, sana. Mm, tuliongea.
akasema basi nikupigie simu, na jana ndo nikakupigia simu ile jioni.
Ndio, niliongea naye muda mrefu sana na alieleza, niliangalia mara ya kwanza, lakini hii mara ya pili ndio nimeangalia kwa umakini zaidi. Nataka kufuta machozi yako. Aliniambia hivyo, sema nataka kufuta machozi yako, sitaki tena uendelee kulia, na sasa naomba ukatibiwe urudi mzima, uendelee na kazi zako.
Inshallah Mungu atakusaidia.
Amen.
Na nadhani jana machozi yalikuwa.
Kwa kweli nilitamani mara kwanza sikumuelewa, lakini baadaye nitamani niwe mzima niruke.
Sababu hata mara ya kwanza tulipoongea kidogo ulikuwa huko.
Hata niliwaambia natamani niruke, yani nifurahi kwa sababu ni mtu ambaye namuadmire kumwangalia kwenye
Alisema, aliniambia. Alisema ningekuwa mzima ningeruka ruka hapa.
Okay.
TV, kuangalia kwenye mikutano, na uzuri hata mimi nilikuwa kwenye kampeni nilipigania sana kuwepo kwake madarakani, lakini pia utendaji wake unafurahisha.
Ya nakumbuka yeye.
Kwa hiyo kitendo cha kusema umeongea na rais na mnaongea hadi inafikia hatua mnacheka na kuchekesha ni kitu ambacho binafsi yani sikulala. Kila nikitembea nilikuwa na nani, maneno yake yanajirudia kichwani. Kila nikijitahidi kwenda chooni, nikikaa, maneno yanajirudia kichwani yale ambayo alikuwa ananiambia, ni kitu ambacho cha faraja kwa kweli.
Hizi hapa shilingi milioni 15. Ila nilitaka tu nifike nifikishe mzigo ambao Mheshimiwa Rais amenipatia pamoja na mke wake.
Ndiyo, nashukuru sana.
Upokee, alafu ningekushauri kidogo mengine.
Sawa, nashukuru sana. Nashukuru sana.
Sawa. Bali na hizo, unajua mheshimiwa akishaonesha njia na wengine tunajikongoja.
Mm, sawa sawa.
Na mimi na wenzangu asubuhi hii wale wa ofisini wasaidizi wa Mheshimiwa Rais.
Ndiyo.
Tuna msaidizi wa diplomasia, tuna msaidizi mwingine wa habari, najua yeye ni shemeji yako.
Mm, inawezekana.
Msigwa.
Eh,
Aonyesha sawa.
eh,
Tuna wasaidizi mbalimbali, kuna mwandishi wa hotuba wa rais, kuna msaidizi wa uchumi, wasaidizi mbalimbali wa Mheshimiwa Rais pale ofisini.
ndiyo, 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 ndiyo.
Na sisi mlitugusa tukasema tujikusanye asubuhi hii ya leo.
Mm,
Kwa hiyo tukachanga changa tukapata shilingi milioni 1,900,000. Hizi hapa.
asante sana, asante sana, asante sana.
Ningependa nikukabidhi.
Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Kwa hiyo milioni 15 za Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mama Janeth Magufuli nimekukabidhi, ndio hizi hapo.
Ndiyo. Mm,
Lakini pia na sisi tumeona pale tunapoweza angalau tukushike mkono uende kwenye matibabu yako.
nashukuru sana, nashukuru sana. Mungu awazidishie.
Nashukuru sana.
Yaani nishindwa kusema kitu chochote, lakini kubwa niseme tu nashukuru kwa sababu sikutegemea. Kwanza sikutegemea hata tatizo langu kama mheshimiwa anaweza kalipa kipaumbele.
Usilie dadangu, mtumaini Mungu, mshukuru Mwenyezi Mungu. Omba sana.
Mimi nashukuru na pia tupeleke tu salamu kwa mheshimiwa kwamba natamani siku moja nisimame na niweze kuwa naye bega kwa bega katika kazi za kujenga nchi yetu ya Tanzania. Pia najua kuna watu wengi wana shida.
Ndio. Ndio.
Mimi kama mimi natamani nifanye kazi yangu, lakini nitoe hata pasenti yangu kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye matatizo.
Ndio.
Na nimekuwa nikiomba ili muda mwingi sana, nimetamani kuwasaidia watu ambao wamelemaa, wamepata ulemavu kama mimi, na watu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, hususani watoto yatima.
Ndio.
Lakini uwezo Yaani umekuwa wa chini. Nimekuwa nikijaribu sana kufanya hivyo na naamini kwa sababu nina nia siku moja nitaweza kufanya hivyo kwa ajili ya taifa langu.
Okay. Sawa.
Nashukuru sana.
Basi nakushukuru.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili limeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.